Tulionayo katika Amka na BBC leo hii.
The reason is that I strongly disagree and disapprove of what my government is doing and has been doing, and I don't want to be associated with that any longer.
Katika jambo lisilo la kawaida, mwanadiplomasia mmoja wa Urusi ameacha kazi yake kupinga kile alichokiita vita vya kipumbavu vilivyoanzishwa na Urusi dhidi ya Ukraine. Tutakuwa tukisikia kutoka mbunge Flatei Massay kutoka jimbo la Mbulu Vijiji akieleza sarakasi alizozifanya bungeni zilisukumwa na nini.
Wengine wasichukulie kama nilivuruga vuruga bunge. No, nilinyoosha miguu juu, nikarudisha miguu yangu chini. Maanake niliweka mikono dawati langu mwenyewe, nikainua mikono juu, miguu juu, nikarudi hapo hapo nikakaa. Maana yake kwa yeyote anayeona kwenye serikali na mheshimiwa waziri wameshapata message na ujumbe umeshaenda.
Je, uzito wa Rais Vladimir Putin wa Urusi kuwekea vikwazo zaidi ya viongozi 900 kutoka Marekani dhidi ya kuzuru Urusi ni upi? Tutasikia kwenye gumzo la Jumanne. Lakini kwanza tupate muktasari wa habari za ulimwengu na Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani ameishtumu Urusi kwa kutangaza vita dhidi ya usalama wa chakula. Mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley amewaambia viongozi wa biashara katika kongamano la kiuchumi la dunia nchini Uswizi kwamba hatua ya kuziba bandari za Ukraine iliyotekelezwa na Urusi zinatishia usambazaji wa chakula kwa watu milioni 4. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko ameiambia BBC kuwa nchi yake inahitaji jumuiya ya kimataifa kusaidia kuvunja kizuizi hicho cha Urusi.
We need
Tunahitaji msaada wa washirika wetu, washirika wa kimataifa, ili kuwezesha mauzo yetu ya nje kupitia bandari za bahari.
of our partners, international partners, to secure our exports through the seaports.
Kwa hivyo ninamaanisha kwamba kutoka kwa mtazamo wa ulinzi, kutafuta njia ya kujenga ukanda au ufumbuzi mwingine ili kutoa fursa kwa vyombo vya Ukraine kupita salama.
Meaning that from the point of view, to find a way to build a corridor or another solution, the way to build a corridor or another solution, how to give the opportunity to Ukrainian vessels.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema nchi 20 zimejitokeza kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Amesema anaishukuru sana Denmark kwa kuahidi kutuma msaada wa vifaa vya kuzuia makombora kutoka kwa meli aina ya Harpoon. Hayo yakijiri, vyombo vya habari vya Urusi vinaripoti kwamba wanajeshi wa Ukraine waliojisalimisha katika kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol watakabiliwa na kesi katika mji huo huo. Haijabainika ni wanajeshi wangapi na wanakabiliwa na mashtaka yapi. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anakabiliwa na wito mpya wa kujiuzulu baada ya picha mpya kuchapishwa akinywa pombe kwenye mkusanyiko huko Downing Street wakati wa sheria kali za kuzuia mikusanyiko na mikutano kwa sababu ya janga la COVID-19. Picha hizo zimepatikana na ITV News ambayo inasema zilipigwa Novemba mwaka 2020. Chama cha upinzani cha Leba kimesema picha hizo zinaonyesha waziri mkuu alidanganya bunge wakati aliposisitiza mara kwa mara kuwa alifuata sheria zote za COVID-19. Thangam Debbonaire amezungumza na BBC.
I had a member of staff move on.
Nilikuwa na mfanyikazi aliyehama kutoka kwa timu yangu wakati wa janga la COVID.
We said goodbye to him on Zoom. He was sitting on a park bench.
Tuliagana naye kwenye mtandao wa Zoom.
It was during winter, working during the COVID pandemic.
Inasikitisha sana kudai kwamba unaweza kusherehekea na kunywa chupa baada ya chupa ambayo inaonekana wazi kwenye picha hii, na kisha kusema eti hilo ni tukio la kazi.
It's absolutely outrageous to claim that you can just party with bottle after bottle after bottle, clearly visible in this photograph. And count that as a work event.
Na shirika la afya ulimwenguni WHO haliamini kuwa mlipuko wa monkeypox nje ya Afrika unahitaji chanjo kwa watu wengi. Katika mahojiano na shirika la habari la Reuters, afisa mkuu Richard Pebody amesema hatua za msingi za kudhibiti mlipuko hiyo ni ufuatiliaji wa walioambukizwa na kujitenga. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia zimesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo ya Amka na BBC unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano huko Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com, na vilevile tuko mubashara kupitia mtandao wa Facebook wa BBC Swahili. Hii leo uko nami Ann Ngugi, karibu tuandamane.
Katika jambo lisilo la kawaida, mwanadiplomasia mmoja wa Urusi ameacha kazi yake kupinga kile alichokiita vita vya kipumbavu vinavyosababisha umwagikaji wa damu vilivyoanzishwa na Rais Vladimir Putin dhidi ya Ukraine. Boris Bondarev, ambaye mtandao wake wa LinkedIn unamweleza kama mwanadiplomasia aliyekuwa akifanya kazi katika ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Uswizi, ameiambia BBC kwamba anajua uamuzi wake huo aliouchukua kuzungumza wazi unaweza kupelekea serikali ya Urusi ikamchukulia kama msaliti. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Well, the reason is that I strongly disagree and disapprove of what my government is doing and has been doing at least.
Ni Boris Bondarev katika mahojiano na mwandishi wa BBC Steve Rosenberg akijibu swali kwa nini ameamua kuchukua uamuzi huo.
Well, the reason is that I strongly disagree and disapprove of what my government is doing and has been doing at least since February.
Sababu ni kuwa napinga kwa nguvu na sikubaliani na kile ambacho serikali yangu inachofanya tangu mwezi Februari na sitaki kujihusisha zaidi na hayo tena.
And I don't want to be associated with that any longer.
Alipoulizwa kama uamuzi huo aliochukua ulikuwa mgumu kwake, alijibu hivi.
It was not a decision like to do or not to do. It was just to do and when.
Unajua, hakuwa uamuzi kama kufanya ama kutokufanya.
So I don't see any alternative.
Ulikuwa ni uamuzi wa kufanya na lini.
Just when.
Sikuwa na uchaguzi mwingine.
So I don't see any alternative.
Katika barua yake aliyoituma pia katika mitandao ya kijamii na kuwahusisha wanadiplomasia wenzake, Bondarev ameelezea kuwa amechagua kumaliza fani yake hiyo aliyodumu nayo kwa miaka 20 kwa sababu ya kutotaka kuendelea kuhusika kwenye vita hivyo alivyoviita vya umwagaji damu. Amekiri pia ana wasiwasi na usalama wake baada ya kuchukua uamuzi huo. Na alipoulizwa nini atakachofanya kwa sasa na kama iwapo ataomba hifadhi ya ukimbizi na jinsi atakavyojilinda kutokana na uamuzi wake huo, alijibu haya.
Well, frankly, I don't know. I don't know.
Kusema ukweli, sijui, sijui.
Well, really, I think speaking legal, I haven't done anything illegal.
Kiukweli, iwapo tutazungumzia haki, sijafanya kitu chochote ambacho si halali.
Yes, I haven't committed any crime.
Sijafanya uhalifu wowote, nimejiuzuru tu kazi yangu na kuelezea hisia zangu.
I just resigned and spoke out my I think I have, yes, about my safety, of course.
Lakini pia bila shaka napaswa kushughulikia usalama wangu.
Na kuhusu uamuzi wake huo anaweza kuchukuliwa kama msaliti na nchi yake, alijibu hivi.
Oh yeah, I think they are already considering me such.
Ndiyo, nafikiri watanizingatia hivyo.
Urusi imekuwa ikiwachukulia hatua kali wale wote wanaokosoa uamuzi wake huo wa kuivamia Ukraine, ambayo yenyewe imekuwa ikiita uamuzi huo kama operation maalum ya kijeshi. Lakini hata hivyo, mpaka sasa serikali ya Urusi haijasema chochote juu ya hatua hiyo aliyoichukua mwanadiplomasia wake.
Nam, tukitafakari hayo ni kwamba adha ya barabara katika jimbo la Mbulu vijiji huko Tanzania imemsukuma mbunge wa eneo hilo Flatei Massay kupiga sarakasi bungeni kama njia ya kuwasilisha malalamiko yake kwa serikali. Katika mahojiano na mwandishi wa BBC Abubakar Famau, mbunge huyo amesema kwa sababu yeye ni mwanasarakasi, hivyo ameamua kutumia sanaa hiyo kuwasilisha ujumbe. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua hisia tofauti miongoni mwa jamii.
Nimefikisha ujumbe, na unapofikisha ujumbe unatakiwa ufikishe ujumbe bila kuvunja katiba na sheria na kanuni za Bunge. Lakini mimi nimefikisha ujumbe ambao wananchi walinituma, na unapofikisha ujumbe unatafuta namna ambayo udahakika ujumbe huu utafika vizuri, kwa sababu sasa nimefikisha mara nyingi sana. Nimefikisha kwa maneno, nimefikisha kwa maandishi, nimefikisha kwa kitu kinachoitwa maswali ya papo kwa papo, lakini maswali ya muda maalum. Kaona ni vizuri nifikishe kwa njia ya sanaa ya sarakasi.
Labda wananchi wangependa kujua ni ujumbe gani huo ambao umekusukuma mpaka ukafanya kitu ambacho kinaonekana sio cha kawaida.
Unajua kule nyumbani, yani jimboni Mbulu vijijini, hakuna barabara ya lami hata kilomita 1 kwa maana ya lami kubwa. Na ukiangalia jimbo ile la mwaka 1905, wilaya ya Mbulu ya mwaka 1905, mbali kabisa wamepita wabunge zaidi ya 7, lakini kubwa zaidi ile barabara inaunganisha mkoa wa Arusha kwa maana ya Karatu kuja Mbulu, lakini mkoa wa Manyara pia, lakini pia kutoka Manyara inakwenda Singida na Singida hiyo inakwenda Simiyu hadi Shinyanga. Kwa maana hiyo ile ni njia ya kiuchumi, na bahati nzuri katikati ya maeneo haya kuna hospitali ya Haydom ambako mikoa hii niliyosema inategemea hii hospitali na wilaya zake. Kwa hiyo inakuwa kazi wakati mvua ikinyesha wananchi hawezi kufika kwenye hospitali. Kwa hiyo vifo vingi vimetokea kwa ajili ya barabara hiyo, na tumekuwa tukiahidiwa kwenye ilani kama tatu zimekuwepo, ilani tatu, hii ya nne sasa. Na mwaka jana waliahidi kwamba watajenga barabara hiyo. Kwa bahati mbaya sana mwaka huu ndio pia nimeona kwenye bajeti hii tena, na tumefika mwaka ambako haijaguswa hata kipande cha kilomita 1. Ndio nikaona sasa, kwa sababu ni kama vile yani kuna jambo linatengenezwa Kama ajali fulani hivi ambayo sasa kama hujatekeleza mwaka jana na umesema tenda inatangazwa, ndio maana nikapeleka sauti ya mawaziri wote wawili, yule wa kabla na yule wa kabla yake na huyu, kwamba angalieni, mlisema hivi, saa hizi mbona iko hivi? Kwa nini haijatengenezwa? Mlisema mwaka jana, yani mwezi wiki hii itatangazwa tenda, lakini hatukuona mpaka matokeo haya sasa, yani hatukuona kinachofanyika site, na wananchi hawajui maana ya tenda, hawajui maana ya mikataba. Wanataka kuona watu wako site, greda zinatengenezwa, wanajua oh, naam, barabara inatengenezwa.
Ni mbunge Flatei Massay kutoka jimbo la Mbulu Vijijini akikamilisha mahojiano yaliyofanywa na Abubakar Famau. Zaidi ya raia 30 wameripotiwa kutoweka katika jimbo la Borno kaskazini mashariki mwa Nigeria baada ya kushambuliwa na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo. Waathiriwa kutoka mji wa Rann walikuwa wameenda msituni kumradhi, kutafuta kuni wakati watu wenye silaha waliokuwa kwenye pikipiki walipowafyatulia risasi wikendi iliyopita. Nasteha Mohamed na taarifa hiyo.
Mashahidi na mbunge wa bunge la Nigeria ambaye ni mwakilishi wa eneo hilo ameambia BBC kuwa watu kadhaa walinusurika, lakini kusalia na majeraha ya risasi na wengine wengi kuuawa ama kutekwa nyara. Wanasema kwamba takriban watu wapatao 40 walivamiwa, lakini watisa tu ndio wanaojulikana waliko. Maafisa wa usalama wa Nigeria bado hawajazungumzia kuhusu uvamizi huo. Aidha, pia bado haijafahamika ni nani hasa walikuwa nyuma ya shambulizi hilo, lakini Boko Haram na kundi lenye uhusiano na IS linalojulikana kama Islamic State West Africa Province wanafanya kazi katika eneo hilo. Makundi hayo yamekuwa yakiendesha uasi kwa miaka mingi na kuua makumi ya maelfu ya watu na kuwafukuza mamilioni ya wengine nchini Nigeria na nchi kadhaa jirani. Vikosi vya usalama vya mataifa mbalimbali hivi karibuni vimeongeza mashambulizi yao dhidi ya waasi katika eneo la Ziwa Chad.
Na basi ni taarifa hiyo ya Nasteha Mohamed. Ukiwa unaendelea kusikiza matangazo ya Amka na BBC, tuangalie wasikilizaji wetu kupitia mtandao wa BBC Facebook, BBC Swahili Facebook wanasemaje? Namuona Fundi Hamis Full Migebuka kutokea kule Tanzania anasema sarakasi zilizopigwa na mbunge huyo zipo ndio, lakini anasema hakuleti faida yoyote kwa wananchi, kwani wananchi wanahitaji maendeleo. Tukitafakari hayo, endelea kutuma maoni nasi hapa tutayasoma tunapoendelea na Amka na BBC. Hebu sasa tuungane naye ama nimpishe Shadrack Masasu akitupeleka uwanjani.
Asante sana Anne Ngugi. Ni kwamba mchezaji ama mshambuliaji wa klabu ya PSG Kylian Mbappe amesema kwamba bado ana ndoto ama ndoto yake ni kutaka kucheza katika klabu ya Real Madrid ipo pale pale licha ya kuamua kusaini tena mkataba mpya wa kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Ufaransa miaka 23 alikataa kuhamia kwa mabingwa wa Hispania juma la jana na kusaini tena kandarasi mpya ya miaka 3 ndani ya PSG. Hata hivyo, Mbappe akizungumza na BBC kitengo cha michezo jana Jumatatu amesema kwamba bado hajakata tamaa ya kuhamia katika klabu hiyo ya Real Madrid. Serikali ya Uingereza kwa sasa iko tayari kuidhinisha mauzo ya klabu ya Chelsea kwa pauni bilioni 4.25 kwa sasa, na kupitia kitengo cha michezo cha BBC ni kwamba kimebaini suala hilo, lakini walakini uliopo kwa mpango huu ni kwamba bado kuna vikwazo vikubwa juu ya swala hilo ama jambo hilo. Imeripotiwa kwamba kwa sababu mmiliki wa klabu hiyo Roman Abramovich ana pasipoti ya Ureno na swala hilo linahitaji uwepo wa leseni ya mamlaka katika nchi hiyo. Lakini pia viongozi wa serikali ya Uingereza kwa sasa wapo katika mpango wa kuidhinisha mpango huo. Na mlinzi wa klabu ya Manchester City Benjamin Mendy amekiri mashtaka 9 ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake 6. Mendy miaka 27, hata hivyo amekanusha mashtaka yote ambapo nikiwa ni pamoja na yale 7 ya ubakaji. Mchezaji huyo kimataifa Ufaransa pia anatuhumiwa kwa makosa kadhaa ya unyanyasaji wa kijinsia na makosa hayo yanadaiwa kutendeka nyumbani kwake kati ya Oktoba mwaka 2018 na Agosti 2021 na atatakiwa sasa kuwa mahakamani Julai 25 mwaka huu. Kwenye tenis kimataifa ni kwamba mchezaji tenisi wa kimataifa kutoka taifa la Japan Naomi Osaka kwa sasa ana uhakika kucheza mashindano ya Wimbledon. Mchezaji huyo amesema kuwa hana alama au kura za kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Mamlaka ya mchezo wa tenis kimataifa ATP na WTA zilipo Zilipoka alama dhidi ya mchezaji huyo baada ya wasimamizi wa mashindano ya Wimbledon kupiga marufuku wachezaji wa Urusi na Belarus kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Na Osaka hajakosoa hatua ya uamuzi ama maamuzi hayo, na ameyasema hayo baada ya kushindwa kwake katika raundi ya kwanza dhidi ya Amanda kwenye michuano ya wazi ya Ufaransa jana Jumatatu. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukran sana Anne Ngugi.